Mpenzi mtazamaji, ni matumaini yangu unaendelea kujifunza na kujua maajabu makubwa katika safari hii, na ungependa kujua kwa kina katika kila kituo kwa nini alisimama. Lakini kabla sijavieleza hivi, sio vibaya marafiki zetu, vipenzi vyetu Islah Islamic Foundation ambao ni wasimamizi wa vituo vya dua vya Islah Islamic Dua Center, tukiwapa nafasi wakakupa ujumbe muhimu sana, ujumbe reasonable, ujumbe ambao kila Muislamu anapaswa kuufanyia kazi. Nao ni ujumbe wa kujiunga na kadi ya Royal Membership Family, kadi ambayo kila mmoja katika sisi Waislamu unatakiwa kuwa nayo, na hata asiyekuwa Muislamu ikiwa na mapenzi na kazi hii ya kujifundisha mbele ya Mwenyezi Mungu na kutoa elimu kwa jamii, anaweza kujiunga, lakini akapata faida nyingi sana zinazopatikana Islah Islamic Foundation katika vituo vyake vya dua vya Islah Islamic Dua Center. Lakini faida kubwa utazipata Islah Company Tanzania Limited ambao wanamiliki kliniki za Islah Natural Medicine Clinic, ambazo zote hizi ukimiliki kadi yako itakupa bonus, itakupa faida, itakupa vitu vingi sana ambavyo wewe kwa kawaida pengine usingeweza kuviafodi mwenyewe. Jitahidi kuhakikisha kwamba unalifuatilia tangazo vizuri, unapiga simu katika namba itakazoonyeshwa hapo, na wewe unashiriki kupata kadi hii mwaka huu 2024 kwako uwe mwaka wa mafanikio na mabadiliko katika maisha yako. Mpenzi mtazamaji, Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam akapita katika vituo vitano. Kituo cha kwanza Mtume sallam alishuka Madinati Munawwara. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alishuka kituo kinaitwa Madinati Munawwara. Kituo cha Madinati Munawwara, ikiwa utatembea kwa njia ya ndege, ikiwa utatembea kwa njia ya basi au ya gari, from Madina to Makkati Mukarrama, kituo cha kwanza ambacho Mtume aliteremka kina umbali wa kilomita 447. Kwa hiyo kutoka mji wa Maka mpaka mji wa Madina ni sawa na kilomita 447 ambazo ni sawa na maili 278. Kwa hiyo Mtume aliondoka Maka kwenda Madina kilomita 447 ambazo ni sawa na maili 247 kwa mnyama anaitwa Buraku. Sa mnyama Buraku huyu ambaye tumemsema Nabii Allah Ibrahim alayhi salatu wasalam, mnyama huyu alimpanda alipokuwa amemaliza swala ya rakaa mbili Mtume katika ile Alkaba. Alipomaliza rakaa mbili na kutufu la Alkaba, ndipo Jibrili alayhi salam na kikundi cha malaika walipomaliza kumfanyia operation wakashuka na mnyama anaitwa Buraku, yani malaikatu rahmani wa peponi wanaosimamia kuishi kwa mnyama huyu, wakamteremsha mpaka mahali alipokuwa Mtume sallam na Jibrili alayhi salam na Mikaili alayhi salam, Israfili alayhi salam na malaika amini na malaika wengine katika kikundi cha malaikatu rahmani wengi kabisa wakawa wameshirikiana naye na wameshuka pale, na akateremshwa Buraku, mnyama Buraku, ambako Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa mara ya kwanza kabisa anamuona Buraku karibu yake. Sasa mnyama Buraku ni mnyama mwenye maajabu. Wataalamu wanasema mnyama huyu yuko chini ya punda na yuko juu kidogo ya chini ya farasi na juu ya punda. Yaani ni mdogo kuliko farasi, ni mkubwa kuliko punda, yuko katikati ya punda na farasi. Kwa hoja hii mnyama huyu uzito wake havuki kilo 400. Kwa hoja hii mnyama huyu ukubwa wake, uzito wake havuki kilo 400. Yaani ni mnyama mwenye wastani wa uzito wa kilo 400. Yaani kwa wacheza mieleka kama uzito wa John Cena hivi. Yaani hana uzito zaidi ya kilomita, yamini uzito wa kilograms 400. Na Mtume sallallahu alayhi wasallama alipoletwa huyu Buraku akaambiwa ampande. Na Buraku alipoambiwa alale ili kupandwa na Mtume sallam, Buraku akajivuna.
Buraku akatakabal, akaonyesha thamani kwamba hawezi kupandwa na kiumbe mwingine, hali ya kuwa yeye amepandwa na Khalilu Rahmani, amepandwa na kipenzi cha Mwenyezi Mungu Nabii Allahi Ibrahima alayhi salatu wassalam, baba wa imani. Jibrili alipomuona Buraku anahofia kupandwa na mtu dhaifu pengine kuliko Nabii Ibrahim. Jibrili alayhi salam akatamka kumwambia Buraku, huyu ni Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, yeye ni imamul anbiyai wal mursalina, yeye ndiye bwana na kiongozi wa mitume na manabii wote duniani. Hata huyo Nabii Ibrahim kwa cheo na darja, Mtume sallallahu alayhi wasallam yuko mbele yake. Kwa unyenyekevu mkubwa, kwa heshima kubwa, kwa hofu kubwa na kunyenyekea, Buraku akashusha miguu yake akateremka katika ardhi. Nabii Ibrahim, Nabii Muhammad sallam akapanda juu ya Buraku, kisha akainuka. Kushotoni akakaa Mikail malaika wa Allah, kuliani akakaa Jibril malaika wa Allah, na kundi kubwa la wafuasi wa malaika hawa wakawa wanaruka pamoja kuelekea katika mji wa Madinati Munawwara, kituo cha kwanza chenye umbali wa kilomita 447, wakiwa wanakwenda kutua kituo cha kwanza. Wakaruka hivyo, wakashuka. Waliposhuka, Jibrili alayhi salatu wasalam akamuuliza Mtume Muhammad, unapajua hapa? Akaambia sipajui. Akaambia hapa ni Madinati Munawwara, simama usali rakaa mbili. Mtume akashuka juu ya Jibril akasali rakaa mbili. Alipomaliza kusali rakaa mbili, Mtume sallam alipomaliza tu kisha kupanda katika Buraku, Jibrili alayhi salamu akamwambia, hapa uliposhuka leo ndipo utakapokuja kuishi muda mfupi ujao, na insha Allah maisha yako na uhai wako utaishia hapa, utafia hapa na utazikiwa hapa. Mtume Muhammad sallam mwaka wa 621 tarehe 26 mwezi Juni, miaka miwili kabla hajahama kutoka Maka kwenda Madina, Mtume sallam anafundishwa mahala atakapofia na mahala atakapozikiwa. Mimi na wewe hatujui tutafia wapi wala hatujui tutazikia wapi. Allah atujalie mwisho mema na tufie eneo jema na tufe kifo chema, kwa sababu Mungu ametutihani kwa sheitani Ibilisi. Kila siku ya Mungu tumekuwa wenye kukosea na kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Allah tusamehe makosa yetu, atulinde juu ya maovu na makosa yajayo, na atufanye miongoni mwa wenye kusamehewa madhambi yao na kufutiwa makosa yao. Amin, amin, amin. Mtume sallam akasimama hapo, aliporuka akaona mitende mingi sana, na huu ndio ilikuwa mandhari ya mji wa Madina wenye mitende mingi sana. Baada ya kuruka hapo, Bwana Mtume sallam akaondoka kutoka katika mji wa Madinati Munawwara, wakaruka na mnyama tena Jibril, kuliani akiwa Jibril, amini mnyama anaitwa Buraku, kuliani malaika Jibril, kushotoni malaika malaika Mikail. Wakaenda kushuka katika jangwa lililopo katika nchi ya Lebanon, pale katika mti wa Shajarati Nur, mahali ambako Nabii Allahi Musa alayhi salam tulisema alisemeshwa na Mwenyezi Mungu kwa kijiti cha moto kilichokuwa kinawaka moto, hali ya kuwa hakiteketei. Nakumbuka mahala hapa kilikuwa kituo cha kwanza cha Nabii Musa wakati anatoka katika mji wa Lebanon nyumbani kwa Nabii Allahi Shuaib, anarudi sasa katika nchi ya Misri. Ameshaoa, amepewa wanyama, ana kundi la watu, ana wafanyakazi, ana mifugo mingi. Walipotembea takriban kilomita 50 wakiwa jangwani usiku jioni, wakati ule kwenye jangwa wanahisi baridi. Nabii Allahi Musa akatembea baada ya kuona moto unawaka mbali na karibu na wao walipo. Alipokwenda eneo lenye moto akaona kijiti cha moto kikiungua, hali ya kuwa mti ni mbichi na hauteketei. Hapo ndipo Mwenyezi Mungu akamsemesha Nabii Allahi Musa kwa sauti kutoka kwenye kijiti cha moto, na hii ndipo mahala Nabii Allahi Musa alipofundishwa katika surati Taha, Nabii Musa avue viatu vyake miguuni mwake. Fundisho la kuvua viatu mahali patakatifu lilomo katika surati Taha sura ya 17 Amini katika sura ya 9, surati Twaha, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipozungumza katika surati Twaha aya nambari 9 kwamba avue viatu vyake Nabii Musa miguuni mwake, na fundisho hilo hilo linalopatikana katika kitabu cha Kutoka sura ya 3 mstari wa 5, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapa pia alimshusha Nabii Allahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam na akatakiwa asali rakaa mbili. Alipoteremka hapa Nabii Muhammad akasali rakaa mbili. Alipomaliza kusali rakaa mbili, Jibrili akamweleza, unajua hapo uliposali ni wapi? Jibrili akasema, bala, mimi sijui ya Jibril, mimi sijui ya mtumishi wa Mwenyezi Mungu Jibril. Akamwambia, hapo ndipo mahala kaka yako Musa alayhi salatu wasalam alisemeshwa na kijiti cha moto, alisemeshwa katika kijiti cha moto na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, ambako alikuwa anatoka Madian anarudi Misri baada ya kukaa Misri kwa miaka 10. Na kutoka Madina kwenda katika eneo hili ni kilomita 274. Umbali wa kutoka Madina mpaka katika eneo hili la Lebanon ni umbali wa kilomita takriban 274. Kumbuka kutoka Madina mpaka katika mji wa Maka ni kilomita 447, na kutoka Madina mpaka hapa kwenye jangwa la Lebanon ni kilomita 274, sawa na maili 170, ambako Mtume sallallahu alayhi wasallam alitua kwa mara ya kwanza katika mji unaoitwa katika bonde la Tua katika mji wa Lebanon. Baadaye Mtume sallallahu akaruka katika mnyama, akaanza safari, wakaruka tena, wakashuka katika kituo cha tatu, nacho ni katika Jabari Sinai ama Jabari Tur, akashuka katika Jabari Sinai. Nabii Allahi Musa alayhi salam hapa katika Jabari Sinai, sio Tur, Jabari Sinai, hapa ndipo alipopewa amri 10 za Mungu katika mbao mbili za mawe, na hii ilikuwa katika nchi ya Misri. Na kutoka katika mji wa Lebanon, katika nchi ya Lebanon, mahali pale alipotua Nabii Allahi Muhammad sallam, alipozungumzwa au aliposemeshwa Nabii Allahi Musa alayhi salam na Mola wake katika kijiji cha moto, kutoka pale mpaka katika mlima Sinai ni kilomita 306. Angalia umbali aliyotembea Nabii Musa kwa miguu ni kilomita 306, akiwa na kundi la wafuasi wake na watoto wake na familia yake, kilomita 306. Kwa hiyo kutoka katika mji wa Sinai, amini mlima Sinai mpaka Lebanon ni kilomita 306 mpaka pale alipoteremkia ilikuwa ni kilomita takriban 300, 306. Hapa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akashuka tena katika mlima Sinai akasali rakaa mbili. Baada ya sala rakaa mbili, Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaulizwa na Jibril, unajua hapo uliposali ni wapi? Akasema sijui. Akamwambia hapo uliposali ni Jabal Sinai, mahala ambako Nabii Allah